Watu watatu hawatotizamwa kabisa kwa jicho la rehma mbele ya Allah siku ya Kiyama, na watu watatu hawatoingia kabisa peponi siku ya Kiyama kulingana na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kina nani hawa? Sikiliza mpaka mwisho na hakikisha unawasambazia Waislamu wenzako kama sadaqatul jariya. Yaqulu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, thalathatun la yandhuru Allahu ilaihim yauma alqiyama, alaqlu walidayhi walmar'atu mutarajilatu mutashabihatu birrijal wadayuthu. Hawa watu watatu, wa kwanza ni yule ambaye kwamba atakuwa na wazazi wake, yani atawaasi wazazi wake na atawatelekeza wakiwa wapo hai hapa duniani, ima ni mmoja ama wawili, ima walikosana ama wanaishi na amani, lakini yeye hata hawashughulikii, hata kama wanaishi mbali hawapigii simu, yani yeye hataki kujua, yani hata ashughuliki na wazazi wake kabisa, yani amewatelekeza. Mtu kama huyu hatotizamwa kwa jicho la rehema siku ya Kiyama. Mtu wa pili ni mwanamke anayejipamba kwa kujifananisha na wanaume. Mfano mzuri hawa matombo ya, na sio matombo peke yake, siku hizi ni wengi. Siku ya Kiyama watu kama hao hawatotizamwa kwa macho ya rehema. Mtu wa tatu ni dayuth. Dayuth huyu ni mwanamume ambaye yeye ana mke wake ama familia yake, lakini hata haishughulikii mke wake, hata yuatoka bila niqab bila nini, hata hamuulizi hata yuenda wapi, hata akimpata na mwanamume barabarani hashughuliki kuuliza huyu nani, yani sawa tu, hata akiambiwa huyu ni mtu fulani, yeye hana shida tu, yani amemwachilia free tu mwanamke wake, yuona kama jukumu lake ni ile kuleta kama ni chakula peke yake, hivyo ndio yuona kama hilo ni jukumu lake kwenye familia. Na watu watatu ambao kwamba hawatoingia peponi siku ya Kiyama ni hawa: thalathatun la yadkhuluna aljannata yawma alqiyama, alaqlu walidayhi, huyu amerudiwa tena, alaqlu walidayhi walmudminu la khamra walmannanu bima a'ta. Huyu wa kwanza amerudiwa tena, alaqlu walidayhi, yule yule tena mtu atakayewatelekeza wazazi wake na kuwaasi, amerudiwa tena. Mtu wa pili ni yule kijana ambaye kwamba yani umri wake wote ameishi tu akinywa pombe, sijui uvulana wake akaenda ujana wake uzee wake, yani tu ameishi akinywa pombe, hataingia kabisa peponi. Na mtu wa tatu ni yule anayepeana sadaka lakini kwa ria, yani anajionyesha. Mtu fulani yule vile viatu, asingekuwa na viatu mimi ndo nimemnunulia. Mtu fulani ati yuishi ile nyumba, mimi ndo nina.